Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba kujaribiwa kwa imani yetu kuna thawabu kubwa. Kuna thawabu kubwa. Kujaribiwa kwa imani yetu kuna thawabu kubwa. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako. Mungu akaseme na nafsi yako, Mungu akaseme na moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. Yakobo 1:2-4. Yakobo 1:2-4. Yakobo 1:2-4. Andiko nasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. 2, nasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. 4, saburi na iwe na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bila kupungukiwa na neno. Bila kupungukiwa na neno. Tunapookoka imani yetu lazima itajaribiwa tu. Tunapookoka imani yetu lazima itajaribiwa tu. Lazima itajaribiwa tu. Ubora wa kitu chochote kile lazima upimwe, lazima upimwe. Na sisi kama watu tuliookoka, unapookoka imani yako lazima itapimwa. Kuna wakati ambapo utapitia kwenye dhiki, kuna wakati ambapo utapitia magumu, kuna wakati ambapo utapitia mateso, lakini wakati unapopitia hayo imani yako inapimwa. Tunapokuwepo na mawe na vitu tofauti, mawe ya aina tofauti tofauti na dhahabu katikati yao, kutambua dhahabu ni ipi ni kupitisha kwenye moto, na dhahabu ikipitishwa kwenye moto huwa inang'ara zaidi, huwa inang'ara zaidi. Kwa tunapookoka imani yetu lazima itapimwa tu, itapimwa tu. Na ni vema kujua kwamba unapookoka shetani hataki mtu yoyote aokoke. Kwa imani yako itapimwa tu, ambayo inalenga kukurudisha nyuma, inalenga kukurudisha mtihani huo, unalenga kukurudisha adui, wakati mwingine analenga kukurudisha kule ulikotoka, kule ulikotoka. Lakini wakati mwingine ni Mungu mwenyewe anaruhusu hayo yote ili kukufanya wewe uwe mzuri zaidi, ili kukufanya wewe uwe mzuri zaidi. Kwa kujaribiwa kwa imani yetu kunalenga kutufanya sisi tuwe wazuri zaidi, tuwe wazuri zaidi. Uliza watu wote waliofanikiwa kwenye eneo lolote lile, watakwambia magumu mengi walioyashinda, watakwambia jinsi walivyokuwa na walivyovumilia mambo mengi. Hakuna mtu aliyefanikiwa akaenda moja kwa moja tu hivi. Walipita kwenye mitihani mbalimbali, lakini waliishinda. Walipita kwenye magumu, walipita kwenye magumu, lakini walisimama imara. Walisimama imara. Kumbuka tunajifunza kujaribiwa kwa imani yetu kuna thawabu kubwa. Kuna thawabu kubwa. Kuna thawabu kubwa. Na ndio maana Yakobo anasema kwamba ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Najua watu wengi hawapendi kujaribiwa, lakini kama wewe umeokoka utajaribiwa tu, na kama usiposhinda hautapiga hatua na hautamjua huyu Mungu vizuri. Bila kupitia majaribu mbalimbali huwezi kumjua Mungu vizuri. Bila kupitia majaribu mbalimbali, bila kupitia mitihani mbalimbali, huwezi kumjua huyu Mungu vizuri. Wakati mwingine unaweza kujaribiwa, afya yako inaweza kujaribiwa. Huwezi kujua kwamba Mungu anaweza kuponya bila kupitia wakati mwingine ugonjwa. Wakati mwingine unaweza ukapitia umasikini, kupungukiwa kusiko kwa kawaida, na ndipo ambapo Mungu ataingilia kati, ndipo utakapojua kwamba Mungu ni Jehova Yire, Mungu atupae, Mungu atupae. Kwa bila kupitia majaribu huwezi kumjua Mungu vizuri, huwezi kumjua Mungu vizuri. Mara nyingi tunamtukuza Mungu kwa sababu tunapopita kwenye majaribu, halafu tunaposimama katika imani na Mungu anaingilia kati, na ndipo ambapo tunamshukuru Mungu kwa machozi yasiyo kawaida, kwa sababu tunajua kabisa kama Mungu asingeingilia kati tungeweza kuaibika, tungeweza kuaibika, tungeweza kuaibika. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. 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 Daudi akasema kwenye Zaburi 37 inasema, na alikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi unapitia hali gani, unachotakiwa kujua kwamba imani yako inapimwa. Imani yako inapimwa. Na maandiko yanasema kwamba mngojao Bwana hata aibika hata mtu mmoja. Haijalishi muujiza wako umechelewa kwa muda gani, kaa katika uwepo wa Mungu. Kaa katika uwepo wa Mungu, usikate tamaa. Imani yako inajaribiwa. Kumbuka kwamba kujaribiwa kwa imani yetu kunatufanya tuwe wazuri zaidi. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukamjua Mungu vizuri pasipo kujaribiwa, pasipo kuangukia kwenye majaribu. Na ndio maana maandiko yanasema, ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Imani zetu zinaongezeka siku kwa siku tunaposhinda majaribu tunayokutana nayo. Lakini kila unapokata tamaa, unapofeli kwenye majaribu unayopitia, utabaki pale pale. Ni sawa tu na mwanafunzi ambaye yuko form 1 atapewa mtihani ili aingie form 2. Akiwa form 2 atapewa mtihani ili aingie form 3. Lakini akiwa form 2 kama akifeli mtihani atabaki pale pale. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Unapopitia, unapojaribu linaporuhusiwa kwako, alafu ukashindwa, utabaki katika kiwango kile kile, hautapiga hatua. Tunainuliwa kutoka imani mpaka imani. Tunainuliwa kutoka imani hata imani kwa kushinda majaribu tunayopitia. Moyo wa uvumilivu unaumbika ndani yetu tunapopitia majaribu na kuvumilia na kumngoja Bwana katika maombi. Katika maombi tutapita kwenye dhiki, tutapita kwenye magumu, lakini kitakachotusaidia kuongezeka kiroho, kupiga hatua za kiimani ni kushinda haya majaribu tunayopitia. Mtu ambaye hajawahi pitia majaribu yoyote hajakamilika. Hajakamilika, hajakamilika. Tunapokuja kwenye afya, mtu ambaye anaumwa, tuchukulie malaria, mtu ambaye anang'atwa na umbu mara kwa mara, kinga yake ya mwili inakuwa iko vizuri, inakuwa iko vizuri. Lakini mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu eneo ambalo halina umbu, mwili wake hauna kinga dhidi ya vimelea vya malaria. Ndivyo iliwahi tokea daktari mmoja amekaa muda mrefu Ulaya, aliporudi akaenda moja kwa moja kijijini, mwili hauna kinga ya kutosha, mwili hauna kinga ya kutosha, hauna kinga dhidi ya malaria, hauna kinga dhidi ya malaria. Alipofika kule akang'atwa na umbu, na kwa sababu mwili hauna kinga dhidi ya malaria, akafa chap chap, kwa sababu alikuwa na kinga. Majaribu yanatuimarisha, yanatufanya tunakuwa wazuri zaidi, yanatufanya tuwe na uwezo wa kupambana na kila mashambulizi ya adui. Huwezi kuimarika kiroho pasipo kupitia majaribu, pasipo kupitia mitihani mbalimbali, mitihani mbalimbali. Huwezi kujua ukuu wa Mungu bila kupita kwenye ukabano kwenye kona fulani, alafu Mungu akaingilia kati na watu wakasema kwamba mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu, mwacheni Mungu wa fulani aitwe Mungu. Narudia tena, ndio maana wakati mwingine tunaposhuhudia baadhi ya mambo tunashuhudia kwa machozi, kwa sababu tunajua kabisa kama Mungu asingeingilia kati tulikuwa ni wa kuaibika, tulikuwa ni wa kuangamia, tulikuwa ni wa kuangamia. Lakini Mungu ni mwaminifu. Anasema hata tuacha tujaribiwe kupita vile tujuavyo. Hata katika majaribu anayonayo Mungu anafanya mlango wa kutokea, anafanya mlango wa kutokea, anafanya mlango wa kutokea.
Anafanya mlango wa kutokea. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, hesabu kuwa ni furaha tupu unapoangukia kwenye majaribu mbalimbali, unapoangukia kwenye mitihani mbalimbali, unapoangukia kwenye changamoto mbalimbali, ukijua kabisa kwamba kujaribiwa kwa imani yako kunaleta saburi, kunaleta saburi. Anasema na saburi iwe na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu. Manake pasipo kujaribiwa kwa imani yetu hatuwezi kuwa wakamilifu, hatuwezi kuwa watimilifu, hatuwezi kuwa watimilifu. Lakini tukijaribiwa katika maeneo mbalimbali, kumbuka maandiko yanasema mkiangukia katika majaribu mbalimbali, sio jaribu la hilo moja. Unaweza kujaribiwa kiafya, unaweza kujaribiwa kifedha, unaweza majaribu mbalimbali, na ndivyo ambavyo imani yako inazidi kuimarika siku kwa siku, inazidi kuimarika siku kwa siku, unazidi kufanywa mzuri zaidi siku kwa siku. Uliza watu wote waliofanikiwa, watakwambia jinsi ambavyo walijaribiwa, jinsi ambavyo walipita maisha magumu magumu. Tunajifunza zaidi wakati mwingine kupitia magumu kuliko kwenye kicheko. Tunajifunza zaidi wakati mwingine tunapopitia magumu, sio kupitia vicheko. Hakuna cha kujifunza kwenye vicheko wakati mwingine. Hakuna cha kujifunza kwenye kicheko wakati mwingine. Tunajifunza zaidi kwenye magumu kuliko kwenye mazuri, kuliko kwenye kicheko. Na Roho Mtakatifu akusaidie, akusaidie kusimama katika imani. Haijalishi unapitia majaribu gani, haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi utapitia ugumu gani, Mungu akupe neema, Roho Mtakatifu akuwezeshe kusimama. Maana maandiko yamesema ukisha kutimiza yote na kisha kusimama. Maana yake ukisha kutimiza yote, yamkini umeomba, yamkini umefunga, lakini bado huoni majibu ya maombi yako. Simama katika imani, simama katika imani, usirudi nyuma. Neema ya kusimama katika imani na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kushinda na zaidi ya kushinda na iwe juu yako katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.